Basi akaniambia kesho Jumapili usiku huo sasa, akaniambia kesho toki na hii taulo nje. Da, nikalala najifikiria sana, shangazi akimwambia nyumbani itakuwaje, lakini nikalala bana. Mapenzi sema kweli, wanaosema mapenzi yana nguvu, kweli mapenzi yana nguvu.
Ndio.
Kwa hivyo pambazuka asubuhi saa 2 namsikia shangazi nje anafua, akaniamsha. Maana nilikuwa imefikia muda sasa nalala mpaka najisahau naamshwa kulingana na ile raha godoro.
Mm.
Ya shangazi yako yuko nje sasa, toka. Akanipa taulo. Nikafunga taulo.
Mhm.
Akaniambia toka nje. Akafungua mlango.
Mhm.
Nikatoka nje. Sasa shangazi kainama si anafua.
Mm.
Pindi niko mlangoni pale akanong'oneza yeye, msalimie shangazi. Yuko ndani yeye sasa.
Mm.
Kasalimia, shikamoo shangazi. Yaani yeye malengo yake shangazi atakapogeuka nikute bado niko kwenye ule mlango.
Akuone pale.
Shikamoo shangazi. Ah, shangazi alipogeuka tu akaniona akaniambia, tena hata salamu kuitikia. Akaniambia ni wewe, imekuwaje? Mbona umefunga taulo na mbona unatoka humo?
Wakati huo upo kwenye hali gani wewe?
Yaani sasa muda huo naingia yani natetemeka sasa.
Mhm.
Ule ujasiri hamna tena. Najiuliza sasa nimjibuje shangazi, maana kaniuliza maswali karibia matatu kwa wakati mmoja.
Ndio.
Nikasema huyu mwanamke labda angekuwa yupo ningemwambia niliomba chumba nilale, ila bado ningeulizwa, yani umezoeanaje naye mpaka anakuachia chumba. Sema kweli pale nikafikia tu maamuzi, nikamwambia mimi nimelala huko kwa mama Ilini. Akaniambia umeanza kulala humo toka lini? Nikamwambia nina muda sasa hivi na kama wiki nafanyaje nalala humo. Akaniambia ni kumbe unaishi hapa hapa nyumbani kama wiki, mimi sina taarifa, na mimi ndo kutoka kijijini nikakuleta hapa. Nikikupata baya, afu kwanza umewezaje? Huyo mdada mtu mzima hivyo. Nalala naye mpaka kuna pambazuka.
Sawa.
Kwa kweli nilikosa jibu. Sikumjibu, nikawa nimepita kimya kimya, nimeenda bafuni, baadaye nimerudi.
Huyo dada mdogo yuko wapi?
Yumo ndani. Sasa baadaye dada akatoka nje. Alipotoka nje alikuwa anamsalimia shangazi, wanaitikiana tu vizuri na vitu, lakini siku alivyotoka akamsalimia shangazi, kile kitendo kilikuwa kama kimemkera kuitikia salamu. Akaenda na bafuni, alivyorudi akaniambia shangazi yako nimemsalimia hajaitikia. Sasa kwa vile na mimi sema sijui muda ule nilikuwa yani nimeelewa sijui mapenzi. Nikamwambia basi kama hajaitikia wewe achana naye.
Mhm.
Akamwambia basi sawa. Nikajiandaa, akanitengea chai kama mume, nikanywa chai. Akaniambia leo unaenda gereji? Nikamwambia ndio naenda. Akaniambia leo shuka Mabatini, utakapofika Mabatini utatakiwa upande gari na kupa 1000.
Mm.
Na utakaporudi tena utakiwa upande gari, ushuke Mabatini ndio upandishe, usitembee sana.
Mhm.
Nikaona sasa maisha si ndo haya. Nikapanda, nikashuka, nikapanda gari, nikafika. Nilipofika gereji wale sasa marafiki ndio kwa nimekaa nao. Mbona sasa hivi umebadilika siku chache tu. Umependeza ase, yani umenyoa vizuri, maana na nguo alikuwa ameniletea kutoka mjini. Umevaa jinsi nzuri aise, mbona maisha yamebadilika? Ulikuwa wapi? Nikadanganya, nilikuwa naumwa. Ulikuwa unaumwa umependeza hivi? Nilikuwa naumwa. Siku nikamwambia sasa leo tunawahi kuweka oda baada ya felo hii na ndio ukoko wa 500 natakiwa tushike kwa mantilia wawili. Huku 500 na kule 500. Alafu leo tunawahi kula saa 9.
Mhm.
Akasema una ujasiri gani wewe? Nikamwambia hivyo tu ndio tuwahi kula bana. Kwa hiyo tukashika sufuria mbili siku hiyo za ukoko. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni sherehe. Kula sana ukoko sana siku hiyo.
Ndio, ndio.
Mawazo yangu yote nawaza sasa hapa jua lizame na wenzangu kurudi yule. Sijui leo nitakuta nimepikiwa nini.
Mhm.
Kuwaza kwamba labda napiteje pale kwa shangazi, hilo wazo tena sina kichwani.
Alipo.
Alipo. Basi bana nikaona sasa maisha ndo haya, nikatoka kule nikarudi zangu, nikafika nikamkuta amenichemshia maji, nikaoga, nikamaliza kuoga, akameniwekea nguo tena zingine kanunulia tena, nikachenji, nikakaa, akapika, akamaliza kupika, nikala, nikalala, kukapambazuka, akanipa tena hela ya nauli hivyo hivyo na hela ya kula mchana, nikaenda. Basi tukawa tumekaa, tukakaa kama ndani ya mwezi mmoja, maisha yakiwa ni hivyo hivyo. Basi yani nikaona kama vile neema imenishukia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana nikaona kumbe kile kitendo nilichokuwa nalala pale kwenye box maisha yake ndio yamekuja kuwa mazuri hivi. Basi huyu dada kweli ana roho nzuri. Basi baada ya kuwa tumekaa kama mwezi, akaniambia bana, sasa Kuna kitu kimoja, baadhi ya ndugu zako hapa sasa hivi mimi sisalimiani nao na hatuwezi kuwa tukaendelea kukaa hapa.
Na wakati huo mahusiano yako wewe na ndugu zako hapo ilikuwaje?
Mimi na yeye sasa ndio yamepamba moto mpaka majirani wamefanyaje? Wameshajua. Yaani nimefikia muda sasa hata kuongozana naye kwenda naye labda gengeni hivi kununua mboga naona safi tu.
Kawaida.
Yani naona yani watu wananiambia umeoa mzee, wana wengine wananiambia umeolewa. Yani mimi naona kawaida tu. Mimi siku kubwa natimiza haja zangu, naenda kazini, nakula, napewa hela nauli, naona ni maisha kabisa nimeyaweza. Basi ndugu zangu baada ya kuwa wamefikishiwa taarifa akanipigia simu. Akanipigia akaniambia, bana, baada ya kutafuta maisha tena umeamua kuoa. Nikamwambia bana kaka, mimi nimeishi maisha ya shida sana huku. Na hapa nilipo mimi naona nipo, lakini kwa kuwa naendelea na ndoto zangu nilizokuwa naziwaza mimi sioni kama nimeharibikiwa. Hivi ungesikia siku moja labda nimekufa na njaa, ni kipi bora au vidonda vya tumbo hiza. Lakini kwa kuwa mtu naishi naye ni tesi, amenisamini, ndugu zangu wameshindwa kunisamini, kwa nini sikae naye tu?
Ndio.
Basi kaka naye akawa kama vile amezira kile kitendo, lakini mimi sikujali. Baada ya kuwa tumekaa pale sasa kama mwezi, akasema sasa mimi siwezi kuendelea kukaa hapa hapa nyumba moja na nani? Na shangazi.
Ndio.
Akanishauri akasema hata wewe mwenyewe kuamkia hapa, shangazi yupo hapa hapa, muda mwingine unaamka tena na taulo. Yeye sasa ananiambia tena sio vizuri, kwa natakiwa tuhame, tafute chumba sehemu nyingine, nitoke na taulo.
Wakati yeye ndo alikushawishi wewe utoke.
Nikamwambia ba sawa, mimi sina shida. Ukitafuta chumba sehemu nyingine mimi nitahama na wewe, niko na wewe bega tu bega, naanzaje kukuacha sasa?
Ndio.
Kipindi hicho sasa yule mwanae akawa ametokea kunipenda sana, sababu nikitoka kazini nambeba mara namzungusha ile michezo ya kitoto, namuimbia imbia na nini. Sasa akawa ni ameniweka kabisa yani kama rafiki yake namba moja. Alikuwa anaitwa Ilini. Hivyo basi kweli nikaenda siku hiyo kazini, nilivyorudi nikakuta anamalizia kusomba vyombo. Akamwambia bana, nimehama, nimehamia tu hapo mtaa wa chini Mabatini. Tena hapo kidogo itakuwa karibu na wapi? Na kazini, maana ukitoka unashika tu daraja lami unaenda kazini. Akamwambia basi haina shida. Tukahama. Maisha yakaendelea. Mwezi wa pili huo naona maisha kawaida tu sasa, naona kama nishafanyaje, nishasahau shida.
Na kipindi hicho wewe na shangazi vipi mnaongea au?
Kipindi hicho mimi na shangazi, sema kweli, kwa upande wangu shangazi alikuwa anapokea salamu, ananiambia tu ndo maamuzi ulioamua labda kuchukua, anaishi hapo. Ikawa imefikia hadi kipindi akiniita labda kwenda kumsalimia au labda ana shida yoyote anataka kunieleza, naona na mwanamke tena ananiambia ukienda huko tena wanaenda kukushauri wachane na mimi. Naona tena kama shangazi anachoniitia kifai, napuuza, siona ni naye. Hivyo basi tukakaa ule mwezi wa pili pale ukaisha, mwezi wa tatu ukaisha. Ila mimi najua kwamba mwanamke ninaishi naye ana shughuli zake mjini, anaendaga mjini, mwanae anaenda shule. Kwa hiyo ikafikia muda sasa tukagawana mpaka funguo, tunatoka tunakutana wote jioni, maisha yanaendelea. Asilimia kubwa ya watu ikajua kabisa. Kipindi hicho sasa mimi sijui kama hawa ndo wanaitwa sijui sugar baby, mwanamume mwenye umri mdogo au kijana akiolewa na mwanamke mkubwa. Mimi nikawa naona kawaida tu.
Wale vibenteni wale.
Na swala la kuambia hata marafiki zangu kwamba shemeji yenu huyu, yani sasa nimejaa ujasiri nawaambia tu. Basi maisha tukaenda tukaenda, nafikiri tukakaa naye yule mwanamke kama miezi 5. Sasa hapo ndo kidogo nikaona anaanza kubadilika yule mwanamke. Ikatokea issue moja ya kwenda nyumbani mwezi wa 12. Ndio kwa mara ya kwanza narudi nyumbani baada ya kuwa nimeaga. Nimetoka kwa huku Mwanza. Sasa ukipiga zile hesabu za muda ambao nimekaa, kama nimekaa mwaka wa kwanza au mwaka wa pili. Kwa mwezi wa 12 kulikuwa kama kuna sherehe sherehe, nasema sasa hapa sasa ni kwenda nyumbani kufanyaje? Kuwasalimia. Nikamwandaa nikamwambia bana, mwezi wa 12 nafanyaje? Naenda nyumbani. Kuna nini? Naenda waga, kuna sherehe kama za mwisho wa mwaka watu tunakutana pale na nini.
Ndio.
Ah, sawa, haina shida, ila hiyo safari natakiwa tuende wote.
Anataka na yeye aende.
Na yeye aende. Sasa mimi najiuliza, huyu nitaendaje naye mkubwa hivi? Hivi wale wa kule kijijini waga wanaambiwa na jinsi wanavyojua kukosoa, ni bora wakabaki kuwa wanajiuliza yukoje hawajamuona.
Watakapomuona na jinsi alivyo, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Najiuliza tu kichwani kwangu mwenyewe binafsi.
Ndio.
Basi kafika hiyo siku mwezi wa 12, kama amenunulia nguo kabla, maana mawazo yake yote alijua tunaondoka naye wote. Akawa amenunulia nguo, amenunulia jinsi, amenunulia t-shirt. Basi hiyo siku ilipofika tarehe 30 nataka kuondoka. Sina nauli hapo hata mia. Nikamwambia Mailini, leo ndio siku imefika. Sasa natakiwa niende nyumbani. Nikamwambia uende nyumbani au tuende nyumbani? Na kipindi hicho alikuwa ameshaanza kubadilika sasa, yani hata majibu sasa yanatoka kiukali. Na akiongea kitu yani ni oda.
Anakukaripia.
Yani hata ilikuwa imeshafikia muda ananiambia usiende kazini. Kauli moja, natakiwa nisiende. Imefikia muda hata usiku labda kama anatoka ananiambia fungua, mimi natoka. Nafungua anatoka. Mimi najua anaenda kazini. Maana ananiambia mzee ameshemisha, huwezi kumzuia, ndo anakutunza. Analipa kodi. Akirudi nafungua anaingia. Kwa akaniuliza kauli moja, unaenda au tunaenda? Mbona sikuelewi. Nikamwambia naenda. Akaniuliza una nauli? Nikamwambia sina nauli. Sasa unaendaje? Kipindi hicho nimejipiga mahesabu vile vihela nilivyokuwa najichanga kule garage. Maana nilifanya kazi kwa uchungu sana. Nikaa nimeshaanza ile muda ukitoka unapewa 500, 1000. Kwa hiyo nikija kwa kuwa huku ninakula na lala na vitu vingine vinaendelea, kwa vile vihela nikaa naviweka vimefika kama shilingi 8,000. Nikasema muda ninamwambia sina nauli hapa. Hii 8,000 mawazo yangu yalikuwa akinipa tu nauli nitapitia tu vitu vitu huko nitapeleka nyumbani. Kwa hiyo kama asiponipa nauli na hii 8,000 ndio inanipa kiburi, nitaenda Bunda nitafika.
Sawa.
Nikamwambia mimi sina nauli. Akaniambia basi mimi sitoi nauli kama unaenda peke yako. Nikamwambia basi kama ndo umeamua hivyo, mimi nitaenda hata kwa mguu. Sina kiburi, nitaenda hata kwa mguu nitafika. Akaniangalia, nikavaa vizuri zile nguo alizonunulia, nikavaa na viatu. Nikamaliza, nafungua mlango, akaniambia unaenda? Nikamwambia mimi si nimekuaga naenda. Nikamwambia unajua hizo nguo ulizovaa umevaa nguo za nani?
Mhm.
Nikamwambia hizi nguo ni zangu umeninunulia. Mimi nani nimekununulia nguo? Nikamwambia wewe si ni mke wangu? Maana ilikuwa imeshafikia muda sasa mimi simuiti, namuita mke wangu. Mimi kule kwetu sisi tunaamini yani mwanamke ni mdogo tu. Ndio wewe ni mke wangu.
Mm.
Akasema hivi, yani usiuvuke huo mlango, unachojua ni changu mimi. Wewe umekiacha hapo chini. Nikajiuliza kichwani, huyu ananitania au yuko serious?
Sawa.
Ama hapa anafanyaje? Nikamwambia acha utani bana. Kipindi hicho kauli anazoongea ni za kijasiri, anajiamini sana. Akanambia narudia tena, kilicho changu usifanyaje? Usiondoke nacho hapa ndani. Nikasema ngoja na mimi nijaribu kama anavua, si ananipenda atanionea huruma. Nikavua t-shirt, nikavua jeans, boxer na alikuwa amenunulia nikavua na viatu kaeka hapo. Sasa kwenye zile nguo zote nilizotoka nazo nakumbuka kwa nimetoka na suruali nyeusi na shati ya mikono mirefu nyeupe, afu nilikuwa na ndara za bata. Sasa zile za bata kwa kipindi hicho ambacho tuko naye amenunulia masendo mengine, kwa zile za bata tulikuwa tunazitumia kama kuendea chooni, zilikuwa zipo nje tu.
Sawa.
Nikavaa ile suruali, nikamaliza kuvaa nikavaa na ile shati, nikavaa na zile ndara. Nikasema hapa sasa ni kuchukua maamuzi ya kufanyaje? Ya kuondoka. Sasa nilivyoondoka, nilipofungua mlango nikajiangalia, afu nikarudisha hesabu kwamba zile nguo nilizonunuliwa mimi na maisha niliokuwa nayo, na kwamba ningeenda labda na nguo nyingi nyingi nzuri, kwa hiyo ningefika kule kijijini yani watu wangejua kweli nimetoka mjini.
Toka mjini.
Sasa kwa nini nitaenda hivi tena waone hizi hizi nguo ndizo toka nazo kule ndo bado niko nazo? Kwa nini tu nisimruhusu twende naye tu? Nikifika kule nyumbani nitajua cha kufanya. Nikarudi ndani nikamwambia bana, nimejifikiria sana ila kwa kuwa nakupenda nimeona nisikuache tu tuongozane huko.
Ndio.
Akaniambia he, sasa hapo ndo umeongea. Akajiandaa na mwanae, akajiandaa, akanibadilishia nguo, nikabadilisha na viatu nikavaa, nikapendeza. Akanishikia nguo zingine akaniambia twende. Tukachukua pikipiki, maana tulianza kubishana muda saa 6, sasa muda kwa umeenda kama saa 12.
Mm.
Stendi ilikuwa bado ipo Buzuruga pale.
Ndio.
Tulipofika pale Buzuruga akaniambia subiria kwanza tuwaemelee nyumbani.
Akaimeemea mashuka, mkoti wa mzee wa baba kwenda kuvaa, nguo za kupelekea watoto kijijini kugawa, ndoo za maji na nini.
Mhm. Mhm.
Nikasema sasa hapa kweli watajua nimeshakuwa tajiri, maana mimi kijijini nimetoka. Ile siku nikirudi tu wajue nimeshakuwa ni tajiri na muonekano mwingine.
Mhm.
Basi tukapanda gari. Ule muda tumepanda gari bado tunajiuliza, hivi nawakuta ndugu wangapi hapo nyumbani? Hivi wale marafiki zangu wote ndio soma nao watanichukuliaje?
Wakati huo unaogopa.
Moyoni sasa najiuliza itakuwaje, hivi baba na mama watalipokeaje sasa hili swala, maana sasa limeenda kwa serious.
Mm.
Basi tukaenda bana. Nakumbuka tulifika Bunda ilikuwa saa 3 usiku. Kipindi hicho alikuwa ameninunulia kasimu kabatani kwa mwanamke. Fika pale nikapiga simu kwa ndugu kakangu mmoja, nikamwambia tumefika, akaja akatupokea pale. Yaani kitendo cha kufika tu aliponiona mimi akamuona na ule mwanadada akacheka.
Mhm.
Sema sasa kama huyu kaka ndo nimeona msiri, waga ni msiri wangu, nimempigia simu lakini ameona tu amecheka.
Taarifa alikuwa nazo tayari.
Yani kwamba atadondoza chini walishazisikia kwamba ameoa mzee, ameolewa na mzee.
Mhm.
Basi nikasema bana, mimi nitajua cha kufanya nitakapofika kwa wazazi.
Ndio.
Basi tukafika pale nyumbani, tulipofika tukakuta watu bado wapo wanaota moto wanamsubiria mgeni aliyotoka Mwanza.
Mhm.
Kwa hiyo tulipofika pale, tukapokelewa, akawapa zile zawadi, akawagawia gawia. Hapo utambulisho bado.
Mhm.
Watu wakapokea zile zawadi na nini. Nikaa namkwepa kwepa, sitaki kukaa nao karibu. Sasa baadaye babangu akaniita akaniambia, umekuja na mgeni hapa, tumekula sawa, tumepewa zawadi, tumefurahi, lakini utambulisho hatujui, kwamba sisi hatujamfahamu umekuja naye hapa ni nani.
Ah, kwa hiyo ulivyofika mlifika mkakaa tu mkatulia.
Maana tulikaa kawaida kijijini unaweza ukafika tu mgeni na kurupukiwa kwanza kuulizwa taratibu ule kwanza upumzike, ndio vitu vingine vinafuata.
Mhm. Sawa.
Da, watu wote wakakaa kimya kusikiliza na mtambulisheji. Nikaona sasa hapa ni kucheza akili moja.
Mhm.
Kwa vile watu walikuwa wanajua mimi na maisha magumu sana pale Mwanza.
Mhm.
Kichwani hapo sasa najiuliza, hawa niwaambie huyu ni bosi wangu.
Mhm.
Nikaambia, huyu ni bosi wangu, ndo naishi naye huko Mwanza, amenifadhili,
Wakati huo na yeye yupo hapo mwanamke.
yupo. Kipindi hicho dondoza chini chini kwamba mimi naishi na yule mwanamke wanazijua nyumbani. Ila waliniuliza tu kimitego ili nimtambulishe mtu kwamba huyu ni bosi wangu.
Mm.
Yule mwanamke hapo hapo mama Irene akastuka.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Mama Irene, jina lake alikuwa anaitwa Amina. Akaniambia, mimi bosi wako, kwa sauti kabisa na kwa userious wa hali ya juu, yani kitendo ambacho mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama anaweza kufanya.
Na ndugu hapo hapo.
Wapo.
Mhm.
Ye sasa yuko upande wa mawifi kule wanapokaa mawifi, mashemeji shemeji huko.
Mm. Mhm.
Biani, mi bosi wako. Kwa hiyo unashindwa kuambia wazazi wako, na huku mimi nakaa na wewe kama ndugu mpaka unaugua na kutibisha, ndio unakuja kuambia eti mimi ni bosi wako. Kwani usiwaambie watu kweli?
Mhm.
Mamangu akasema, si tuambie sasa unaficha nini? Kila kitu tunakijua.
Sawa.
Maana kwa mama akaa kama amenivunjia utepe.
Mhm.
Nikamwambia bana, mimi huyu ni mke wangu, ndio naishi naye.
Hukuogopa wala nini?
Sikuogopa, kwa ujasiri. Sasa sikufichi, nilichekwa. Wale mashemeji walicheka sana.
Mhm.
No. Baada ya kuwa tu nimeongea kauli, nikamwambia mimi nimetoka, naenda kulala.
Mhm.
Wakawa wamenionyesha, basi wewe na mgeni wako utalala humo, utalala nyumba fulani.
Ndio.
Maana hakuleta ni shauku na nini.
Mhm.
Alafu ukiangalia yeye alivyofika pale tu yule mwanamke akamuonyesha mazingira kwamba ana hela. Kwa hiyo na kijijini tena unajua watu, mtu akishajionyesha ana hela kila mtu anang'aniza kuvutia karibu.
Mm.
Kwa hiyo hamna mwingine ambaye aliweka kipingamizi.
Ndio.
Basi tukawa tumelala, siku kapambazuka, lakini mimi najiuliza kesho marafiki zangu watajua kuwa nimekuja Mwanza, watakuja hapa kuniona.
Mhm.
Wakisikia nimeoa huyu mzee itakuwaje? Na huku wale marafiki zangu walioko Mwanza tu walisikia, hata kuja kwangu hawataki, hawaji kunisalimia ndipo na mwanamke.
Ndio. Ndio.
Mimi nikaona potelea pote, tukakaa. Siku iliyofuata ilikuwa tarehe 31 ambao siku yake ndio mkesha wa mwaka mpya. Ile siku ya mkesha kwanza akawafanyia, yani Kitu cha tofauti pale nyumbani. Kwanza akawaagizia kreti la bia wanaokunywa pale.
Mhm.
Wakanywa kanywa, watoto wakaagiziwa kreti la soda. Watu wakaona kama sasa neema imeingia kwenye ukoo.
Ndio, ndio.
Yaani amepata mtu mwenye hela, kwa hiyo kumjaji tena umri wake kukapotea.
Kupotea.
Kwa hiyo kila mtu akabaki anajaji kwamba tumepata bosi sasa kwenye ukoo wa kunisifia. Akaanza, umetusogezea tajiri karibu.
Mhm.
Maisha yetu kabisa yameenda kubadilika.
Ndio.
Basi bana, kwa kweli mwanamke naye sema sijui alikuwa ni mtu wa mawazo mapana. Kulipopambazuka asubuhi akamwambia, yani nataka nibadilishe maisha hapa nyumbani.
Mhm.
Na kwa jinsi yani palivyo na kwa muonekano hapa, nataka niweke nyumba moja Msauzi nijenge tu hapo.
Mhm.
Alafu nivute na umeme.
Wakati huo nawaambia wazee.
Wazee hapo ana mama, baba, nakumbuka alikuwepo na shangazi na bibi yangu, sasa hivi ni marehemu.
Mm.
Anamwambia nataka nipabadilishe, yani mtu akipaona ashangae.
Mhm.
Sasa nyumbani waliposikia hivyo, yani wakaona kama nimewapelekea bonge ya bahati.
Ndio.
Yani kwamba mapenzi tu yamefanya hadi tunakuja kujengewa nyumba ya Msauzi, tunavutiwa na umeme.
Kukucheka kukaisha.
Kukaisha sasa nikaanza kuonekana kama mtu yani nimeleta tajiri sana.
Mhm.
Kwa hiyo ikitokea labda kama kuna shida, labda na 10,000 naambiwa. Mimi nikifika kule labda nikimuomba labda ana shida na 10,000 akinipa nikiwapelekea, basi wanaona kama nishaweza maisha. Lakini akili yangu bado ipo pale pale kwenye ufundi. Basi tukasherekea mwaka mpya ulivyoisha, tukaaga sisi tarehe 2 tunaondoka.
Ndio.
Basi tukapewa baraka zote kabisa na mama. Nakumbuka mamangu alitoa baraka sana kuhusiana na hiyo ndoa.
Mhm.
Bana muishi kabisa miaka mingi na nini.
Mm.
Lakini kipindi hicho kichwani najiuliza, huyu mwanamke aishaanza tabia fulani hivi ambayo sielewi. Lakini sasa kama hadi imefikia huku kwetu ameahidi vitu vya hivi, natakiwa nijitulize kabisa, hata kama akinifanyia kosa lolote nisimuonyeshe, ili nyumbani pajengwe nyumba ya bati, pavutwe na umeme.
Mm.
Kwa kijijini hapa mbona patatisha sana.
Mhm. Ndio.
Basi tukarudi mjini. Sikufichi hiyo siku tunafika mjini ndo mara yangu ya mwisho yani kupata furaha tena kwenye mapenzi kwa huyo mwanamke.
Sawa.
Tulipofika mjini hiyo siku nakumbuka tulipotua tu mabegi mida ya saa 8 mchana, akaniambia nimepata safari kikazi na safiri.
Mhm.
Nikamwambia mimi uniambia wewe ni mfanyabiashara wa samaki za jumla mjini kule.
Mm.
Na huwa nazoea unaenda asubuhi unapokea mzigo, aidha unatoka usiku unaenda kupokea mzigo, si ndio? Afu unarudi. Sasa hii tena ndio unasafiri kikazi, inakueje
Imekuwa ni ghafla.
ghafla? Afu ndo tumetoka safari.
Ndio.
Akaniambia hapo unakula, unalala, unaoga unavyotaka. Yani akaanza kunipa hadi tena majibu ndio kwa napewa na nani, na dada yangu mwanzo. Unafanya kila kitu, unajiachia tu, hata kodi hujui. Kwa hiyo nikiacha kupambana unafikiri utaishije? Gereji penyewe huko unakuja bila hata bila 100, hata bila 50, hauna kitu chochote. Unafikiria nikisema tumebweteka wote hapa utaishije?
Ndio.
Sasa mimi nikapiga mahesabu, sasa mbona mimi kila ninapojua labda nimepata bahati nataka kupumzikia hapa, yanaibuka tena yanakuwa makubwa.
Mhm.
Yani kuliko bora yule, nikasema kichwani, yani bora yule alioninyima maji mara ya kwanza kunywa kipindi na kiu kuliko yule alionionyesha maji afu tena anayamwaga.
Mhm.
Sababu nimepata la dezo. Sasa hivi tena nashangaa naanza kujibiwa shiti, mara naambiwa osha hivyo vyombo, naosha, mara leo fua, nimechoka nafua. Sasa na hii tena kuniaga ghafla inatoka wapi? Kirohoni, na kipindi hicho mimi nimeshaingia kwenye mapenzi nampenda kabisa. Yani sasa ndo nimeshajua kupenda, ndo kuko hivi sasa.
Mm.
Ambia nimeshakwambia mimi napata safari na safiri. Takuacha hapa na mtoto, hautaenda garage kwa hiyo tena. Nakumbuka kipindi tumetoka kwenda kula nyumbani kule, sikukuu tumekaa kama siku 4. Kwa hiyo tena akiniacha na mtoto hiyo siku amesema anasafiri mpaka atakaporudi ndo nitaenda tena garage.
Ndio.
Na kipindi hicho ufundi nimeshaanza sasa kufungua tairi na kufunga. Naona kama yani la sana, najisikia la. Naona kama nitakuwa napoteza sana. Nikasema anyway nitafanyaje? Sababu sasa hivi nikileta tu mizengwe kidogo na nyimwa hela.
Mhm.
Basi akaingia ndani akabadilisha nguo akawa ametoka. Unarudi lini? Akaniambia nitafanyaje? Nimeshakwambia mimi naenda kikazi. Si nimekupa simu, nitakupigia simu. Basi tukakaa hiyo siku ya kwanza, Na mwanae.
Alikuacha na mtoto.
Niko na mwanae. Mwanae tumeheshimiana tu. Yaani tumezoeana, kana niheshimu vizuri kabisa, tunachekeana.
Ndio.
Asubuhi nakasindikiza shule, jioni nakafuata, kanarudi, kanaoga, kanakula, misele misele hapa na pale hivyo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akawa amerudi. Aliporudi akaniambia umeishi vizuri kabisa na mwanangu. Nikamwambia yeye nimeishi vizuri. Akamwambia leo nataka nikupe zawadi. Akanunulia vesti zile zimeandikwa James, zile za kaushi zile za kucheza mpira.
Ndio wacheza basket zile.
Basket ndio. Akanunulia hiyo, akanunulia na pensi ya Simba. Vesti nakupa zawadi kwa kuwa umekaa na mtoto wangu bila roho mbaya. Basi tukawa tumekaa pale, tukakaa tukakaa. Kumbuka usiku nikawa nimeenda gereji. Baada ya kuwa amerudi tumekaa kama siku mbili nikaenda gereji.
Mhm.
Siku narudi pale tulipokuwa tunaishi, nafika nikakuta amehama. Yaani nimeondoka asubuhi nimemwacha.
Mhm.
Ila nimefika asubuhi na ndi jioni, fika pale mlango umefungwa kufuli sio letu. Jaribu kuuliza pale, jamani ukaenda wapi? Niambia bwana hajakupigia simu. Mimi sijapigiwa simu. Simu sikatuambia mnahama. Kahama. Sasa mimi nikajiuliza, sijui na mimi yani nimeondoka najua narudi namkuta.
Na wewe ulikuwa haujui. Mhm.
Mawazo yakanipeleka mbali sana kwa muda huo bado. Akasema sasa huyu mimi sina vocha. Afu kama ghafla au ndo kaniacha.
Mhm.
Sasa mimi nitaishije tena sasa hivi? Basi bado najiuliza uliza, ikafika muda kama wa saa 2 akawa amenipigia simu. Ambia umeshatoka kazini? Nikamwambia nikamwahi mimi, nikamwambia nimetoka kazini lakini nyumbani haupo.
Ndio.
Ah, bana mimi huko nimefanyaje? Nimehama. Panda gari, sogea mitaa Kokoto hapa, nimehamia hapa.
Mhm.
Ambia sasa bwana nimepapita kumbe upo mitaa hiyo. Akaniambia bana wewe njoo.
Mm.
Sasa kwa nini umehama? Ambia wewe njoo, mengine tutaongea.
Ndio.
Mama haina shida. Nikapanda gari kweli, nikafika nikashuka, akanipokea, akaniambia sasa hivi tumehamia hapa. Kamuuliza sasa kule kwa nini umehama? Sema mimi kule tu sijapenda, mama mwenye nyumba, hiyo sababu hazikosi.
Mm.
Sasa kwa vile mimi ni mkia unafuata mkumbo, nikaona haina shida.
Ndio.
Basi tukakaa pale. Kwa hiyo tukawa sasa pale ndo tumehamia tena.
Mhm.
Sasa vizengwe vikaanza, akaniambia bana, kwanza mimi sipendi wewe unaenda gereji. Nikamwambia sasa kwa nini hupendi wewe unaenda gereji?
Mhm.
Nikamwambia mimi nikiongea kauli yani sitaki wewe unairudia. Nikishakwambia kitu ujue mimi nimekipima nimeona akifanyaje akifai.
Mhm.
Sasa akaanza vizengwe, yani gereji naenda siku ambayo yeye kichwa yani roho yake nataka.
Ndio.
Siku ambayo roho yake haitaki, ukitaka kwenda gereji anakwambia usiondoke na kitu chochote ulichonacho hapo changu. Yaani kama umevaa labda ndala amenunua kwa hela yake, akwambia hiyo acha, usiondoke nayo.
Manyanyaso yakaanza.
Manyanyaso yani sasa yakawa ni mengi.
Mhm.
Yaani nafikia muda unazofika umkuta amekaa pika. Unapika mnakula, wewe unaona safi. Hata amenuna natakiwa umchekeshe.
Mm.
Hata kama hujisikii kucheka mpaka acheke.
Sawa.
Unaona? Nikaona mbona mimi yani ni viteso juu ya viteso.
Ndio.
Yaani nikipumzika kidogo viteso ni vingi kuzidi yani kiasi nilichopumzika.
Mm.
Nikaona bana piga konde mimi kikubwa, kila ninapoingia garage kule najitahidi kupambana, nijue chochote nije niwe na maisha yangu, nisaidie ndugu zangu.
Ndio.
Basi nikamuuliza siku hiyo usiku, nikamwambia lakini kule tulipotoka nyumbani unakumbuka ulichowaahidi wazee kwamba unawajengea nyumba ya msauzi, unavuta na umeme.
Mhm.
Tumekaa sasa inaenda wiki ya tatu, naona hujaanza hata prosesi za kufanyaje, hata kuwalipa watu walete mchanga wasogeze na mawe.
Sawa. Mm.
Akaniambia tu kauli moja kwamba unajua mtu akitoa ahadi ya kitu ukawa unaendelea kumkumbusha kumbusha, yani inaonekana kama umekaa naye kwa maslahi tu. We tulia, mimi ndo najua nitafanya nini.
Ndio.
Nikaona hapa kweli nisije nikamharakisha akaja akairisha kwetu pakakosa umeme.
Ndio.
Basi tukakaa ile sehemu alolipia kodi pale pale Kokoto, ukaisha mwezi.
Mhm.
Mwezi wa pili huko katikati maisha yanaendelea yale yale tu, ni ya manyanyaso, lakini naona kawaida unanyanyaswa ila unalala ndani.
Mhm.
Unanyanyaswa ila unaweza ukala. Unanyanyaswa, kwa hiyo nikawa nimeona tu kawaida.
Ndio.
Basi ila kule kwa shangazi mawasiliano hamna tena.
Hakuna tena.
Ila na nyumbani wanajua kabisa sasa hivi anaishi na huyu mwanamke. Kwa hiyo ikipatikana labda shida namba zake ameacha kule, wanampigia labda tunawasiliana hivyo. Kwa hiyo kule nyumbani wakawa wamenikunjulia moyo kwa sababu ya utajiri aliokuwa ameahidi.
Mhm.
Basi bana, hiyo siku nakumbuka natoka gereji ilikuwa ni mida ya saa 2 usiku. Maana nilikuwa nishaanza kujua jua kazi sasa, naweza nikakaa na fundi tukafanya fanya kazi mpaka muda anaomaliza. Nafika pale tulipokuwa tunaishi nakuta kufuli tena.
Mm. Ndio.
Nikastuka tena nikasema sasa huyu mtu kaenda wapi hapa? Si tumehamia, ndio huu mwezi umeisha, tunaenda mwezi wa pili, kufuli tena.
Mhm.
Au kaniacha? Maana mimi kila nilipokuaga nakuta tofauti wa aina yoyote.
Mm. Lazima uwaze.
Yaani nawaza tu nimeachwa. Yaani ndio kitu nilichokuwa nawaza. Yaani najifikiria nimeachwa, nitakulaje tena tambi za sukari, nitafanyaje hivyo.
Mhm.
Yaani chakula ndio kilikuwa kimeteka sana akili yangu.
Ndio.
Basi bado najiuliza uliza, najiuliza uliza, akawa amepiga simu kwa jirani.